Wetu. Ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Jumatatu hii ya leo, siku njema ambayo Bwana imepata neema na kibali machoni pako. Bwana, umekuwa mwema mno katika wiki nzima iliyopita, tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jana. Wema wako na fadhili zako Mungu zimetuatamia, ukitulinda na kutupigania katika kazi yako ambayo Mungu tumekuwa tukizitenda katika kila mmoja wetu mahali alipo. Na mimi ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, wewe uliye ngao yetu, kama maandiko yasemavyo, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wote. Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi asubuhi hii tunapoenda kujifunza neno lako, lakini pia tunapoenda kukutumikia katika juma hili. Bwana, ninaomba neema yako ikatuatamie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakushukuru kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Kama umekuwa ukibarikiwa na huduma hii, ninaamini utakuwa balozi mwema kumwambia rafiki yako afungue redio Mashujaa FM, asikilize kipindi hiki, aweze kupokea ujumbe wa kinabii asubuhi ya leo ambao Mungu anaenda kuzungumza nasi katika kipindi hiki. Wiki nzima iliyopita tumekuwa tukijifunza jinsi ya kuwa mashujaa katika maombi, na tumeweza kuangalia silaha kama tatu hivi. Leo ningependa tukaangalia silaha nyingine ya nne. Silaha hii inaitwa ngao ya imani. Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Mpendwa msikilizaji wangu, katika mfululizo wa kuwa jinsi ya kuwa shujaa wa maombi, tumeendelea kuangalia silaha mbalimbali ambazo tukizitumia zinatufanya sisi kuwa hodari ndani ya Kristo katika kupambana katika vita hivi vya rohoni. Maandiko yanasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Imani ya Mkristo ni ngao inayomkinga na mishale yote ya adui. Bahati mbaya sana, mtumishi wa Mungu Paulo hasemi kwa hapa hiyo mishale yenye moto ya yule mwovu ikoje. Lakini mpendwa wangu, Shetani siku zote na kila wakati anatuma mishale mbalimbali ya moto kwa Wakristo kuwachoma ili warudi nyuma katika imani. Nitaeleza mbele kidogo. Ngoja kwanza nirudi kwenye msingi wa neno imani. Mpendwa wangu, maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Na maandiko yanasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi sura 10 mstari wa 17. Ndugu yangu, hakuna namna tunaweza kuimarika katika imani na katika kumjua Mungu kama hatutataka kuwa na bidii ya kujifunza neno la Mungu. Utakumbuka Silaha ya kwanza ambayo tulijifunza ni kweli. Kweli. Na tutaona huko neno la Mungu ni kweli. Kujifunza neno la Mungu lazima kutokane na neno la Mungu. Hivyo mimi na wewe tukikataa kukaa katika mafundisho ya Roho wa Yesu, tunajipalia makaa mishale ya adui kutupiga kila wakati, kwamba ikitupwa kwetu basi kuna uwezekano mkubwa mishale hiyo kutuangamiza. Kama tulivyojifunza mwanzo wa somo hili, kila mtu anayezaliwa mara ya pili anafanyika kuwa askari na kamanda wa Yesu Kristo. Kila siku tuko vitani, mpendo wangu. Ni wajibu wetu kushambulia ngome za adui na ni wajibu wetu kujilinda kama makamanda wa Yesu. Kila wakati tunatuma mashambulizi, lakini lazima tujilinde. Ndivyo maaskari ambavyo wako, wanatuma mashambulizi lakini pia wanajilinda. Tumepewa ngao ya imani kujilinda katika maisha yetu. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa imani tutampinga shetani naye atatukimbia. Hivyo kile kiwango kidogo cha imani alichokupa Kristo siku ya kwanza ulipoamua kuzaliwa mara ya pili kinatosha kama mwanzo kuanza kumkimbiza shetani. Bwana Yesu anasema, amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kusoma Mathayo sura 17 mstari ule wa 20. Ndugu yangu, iko mishale mingi adui anaielekeza kwangu na kwako. Kwanza, adui hapendi hata siku moja tumwamini Yesu. Hapendi. Siku zote amemzingira mwanadamu na kumpumbaza kwamba huna sababu ya kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shetani kila leo anawajaza watu mashaka, hofu na wasiwasi wasiamini kwa habari ahadi za Mungu. Shetani hataki kabisa watu waamini katika nguvu na uwezo wa Mungu. Hataki watu waamini msamaha wa Yesu katika dhambi zao. Hataki watu wamwamini Mungu na uaminifu wake katika maisha yao. Hataki kuona watu wakimwamini Mungu. Hataki watu waamini katika ahadi yoyote ya Mungu. Shetani hataki kuona hilo. Shetani hataki kumwona mwanadamu akiamini ya kwamba Yesu amesema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 ya kwamba akusamehe makosa yako na kuponya magonjwa yako yote. Shetani hata siku moja hawezi akakubali mwanadamu aamini kwamba Mungu anaweza akamsamehe dhambi zake zote na anaweza kumponya. Hata siku moja haiwezi ikatokea shetani akaachia mwanya huo kwa mwanadamu. Kwa siku zote shetani amekuwa akituma mashambulizi mbalimbali, amekuwa akituma mishale yake ili tusiweze kumwamini Yesu, tusiweze kuziamini ahadi za Mungu, tusiweze kumwamini Mungu, tusiweze kuiamini nguvu ya Mungu ambayo inatulinda, nguvu ya Mungu inayotuponya, nguvu ya Mungu inayotuhudumia. Shetani hawezi akaacha wazi jambo hili tuweze kumwamini Mungu. Hivyo hutuma mishale. Biblia inasema imani inaweza ikawa ngao nzuri ya kutulinda dhidi ya mishale ya yule adui. Lakini ndugu yangu, Roho Mtakatifu ametupa ngao hii ya imani kuipinga mishale yote ya adui. Wakati wowote adui anapokutia hofu na mashaka na wasiwasi, mpinge kwa imani naye atakukimbia. Magonjwa yakikuandama, mwambie Bwana ndiye aniponyaye. Malisho yakipungua katika familia yako, mwambie adui, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na kesho unaamka kwa imani, unaenda kufanya kazi kwa nguvu zako zote, na utaona Bwana atakavyoachilia malisho juu ya familia yako. Kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, adui akitupa mishale yake kwako, mpinge naye atakukimbia. Maandiko yameahidi Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Kwa imani, kuna watu katika historia ya dunia hii wamefanya mambo makubwa, na tutaendelea kufanya mambo makubwa tukiendelea kumwamini Mungu na kudumu katika pendo lake. Hata wewe unaweza kufanya mambo makubwa, maana wao nao walikuwa wanadamu kama mimi na wewe.
Walikuwa wanadamu kama mimi na wewe. Na nimekuwa nikisema hili, nimekataa maishani mwangu kuwa muumini au mtumishi wa kawaida. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha juu ya ile nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Na akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na hiyo nchi ikazaa matunda. Biblia inasema alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Si tumejifunza jana kwamba Eliya alikuwa mwanadamu, alikata tamaa kama mimi na wewe tunavyoweza tukakata tamaa. Alitamani kujiua kama wanadamu wengine wanavyotamani kujiua. Alitamani kujiua. Aliona hakuna tumaini mbele za Mungu. Amemtumikia Mungu, amemthibitisha Mungu, lakini bado maadui waliendelea kumsakama wakitaka kumuua. Alikata tamaa kama mwanadamu. Lakini huyu huyu Eliya kwa imani, Biblia inampa credit, inasema kwa imani Eliya aliomba, aliomba, aliomba mvua isinyeshe juu ya nchi kwa muda wa miaka 3.5, mvua haikuweza kunya katika eneo lile. Sasa Biblia inasema katika Yakobo sura 5 mstari wa 17 na 18 kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa mwanadamu kama mimi, na aliomba vitu vikatokea. Yoshua yule aliyesimamisha jua alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Hakuwa na tofauti. Kwa nini sasa mimi na wewe tushindwe kumdhihirisha Kristo kwa ishara, miujiza na maajabu? Kwa nini? Tena tunaishi katika agano ambalo Mungu anatamani aone utukufu wake tukiudhihirisha. Biblia inasema kwamba manabii walitamani sana kuziona siku hizi. Malaika kule mbinguni wanatamani kuona utukufu wa Kristo ukionekana juu ya uso huu wa dunia baada ya kufufuka kwake. Malaika wanatamani kila siku kuona utukufu huo. Malaika wanatamani kuona, malaika wanatamani. Ndugu yangu, mimi na wewe tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunamdhihirisha Mungu kwa imani? Tukiwa na imani ndipo tunapoweza kuwa na ujasiri kabisa wa kuitenda kazi ya Mungu. Ni juu yako kuamua kufanya mambo kwa imani, naye Mungu yuko tayari kutenda. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, mpendwa wangu. Kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maandiko yanasema kwa imani mama yetu Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Mama yangu ambaye huna mtoto, ukimwamini Yesu leo, yeye atakupa uwezo wa kupokea mimba. Ukiamini kwamba Yesu anaweza akakusaidia, yeye anaweza akakupa uwezo wa kupokea mimba. Wewe mama ambaye umekaa kwenye ndoa yako umechelewa kupata mtoto, Mungu anaweza akakupa mtoto. Wewe ambaye umekaa kwa muda mrefu hujapata mume, hujapata mke, Mungu anaweza akakupa mume, Mungu anaweza akakupa mke. Wewe ambaye umekaa muda mrefu unatafuta kazi, kwa imani Mungu anaweza akakupa kazi. Maandiko yanasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazama hayo kwa malipo. Huwa ninapenda sana maneno haya. Ndugu yangu, watu wengi wameingia kwenye dhambi kwa sababu ya kupungukiwa vitu fulani fulani. Watoto wengi wa kike wamepata ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ya kutafuta riziki ya kimwili. Kwa sababu ya kutafuta riziki za kimwili. Kuna watu wameingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya kwa sababu ya kutafuta fedha. Kuna watu wametafuta tu kutaka kuwa karibu na watawala fulani fulani, hata kama watawala hao ni wabaya machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, lakini kwa sababu wanatafuta fadhila fulani wamejikuta wakiambatana na watu hao. Haikuwa hivyo kwa Musa. Maandiko yanasema Musa hakuona fahari kukaa kwenye ikulu ya Farao. Hakuona kuwa ni fahari kuitwa mwana wa binti Farao, wakati kiukweli hakuwa mwana wa binti Farao. Hakuwa.
Binti Farao alimwokota Musa kwa sababu ya amri ya baba yake kwamba watoto wote wa kiume wauawe. Lakini mama yake Musa, kwa kumwonea huruma mwanawe, aliamua kumweka kwenye kikapu na kumtupa kwenye bahari, na binti Farao akamwokota. Kwa hiyo alipokuwa akikua, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona hamna sababu ya kuyafurahia maisha ya ikulu. Sina sababu ya kujifurahisha katika dhambi ambazo ninaziona kwenye ikulu hii ya Farao. Sina sababu ya kujifurahisha na dhambi hizi. Sina sababu, mimi si mwana wa binti Farao tena. Akaamua kutoka kuwafuata Waebrania wenzie. Akaamua kuishi maisha ya kawaida. Akaamua kwenda kuchunga. Akaona ni heri nikose fahari zote za ikulu, lakini nikae na ndugu zangu kwa amani, tumtumikie Mungu. Ndugu yangu, imani inatusaidia kujikinga na kila mishale ya yule adui. Sasa mimi sijui shetani ametupa mishale gani kwako, hata imefika mahali umemtenda Mungu dhambi. Mimi sijui shetani ametupa mishale gani, lakini Jumatatu hii ya leo unapoenda kutembea na Mungu katika juma hili, ninataka nikusihi katika jina la Yesu. Hebu muamini Yesu, muamini Mungu. Yesu anasema mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Niaminini na mimi. Niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Shambani mwa Bwana kuna makao mengi, nami ninaenda kuandalia. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utakuwa tayari kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni heri, maana utajikinga na kila aina ya mishale ambayo shetani atakuwa anaituma kwako. Yamkini amekuwa akituma mishale mingi, anakuambia wewe umechelewa kuolewa, wewe hutapata tena mume. Mwambie hamna, Yesu atanipa mume mwema, maana mume wangu anatoka kwenye kiti cha enzi. Yamkini umechelewa kupata mafanikio fulani ambayo kweli umekuwa ukiyatamani. Umetamani kununua gari, umetamani kujenga nyumba yako, umetamani kuwa na kitu hiki na kile, lakini vimechelewa. Sasa unaona shauri la shetani limeanza kusikika ndani yako. Mwambie Yesu atanijalia yote hayo. Yeye atafungua madirisha mbinguni na kunipa kila haja ya moyo wangu. Ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, Jumatatu ya leo na asubuhi njema, tunapoenda kutembea katika wiki hii kumtumikia Mungu, ninakuomba jifunze kuwa na imani. Wanafunzi walimwambia Yesu, tuongezee imani, nami hili limekuwa ni ombi langu ya kwamba Mungu atuongezee imani ili tukaweze kumwamini Yesu ipasavyo, tukaweze kuziamini ahadi za Mungu, tukaweze kumwamini Mungu na watumishi wake wa kweli, ili Mungu akaweze kutenda kazi ndani yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba utambue ya kwamba imani huwa inatusaidia sisi kujikinga na adui. Inatusaidia sisi kujikinga na adui. Tukiwa na imani tunaweza tukajikinga na mashambulizi yote ya adui. Tunaweza tukashambulia, lakini pia tunaweza tukajikinga na mashambulizi ya yule adui. Ndugu yangu, yamkini ulianguka kwa sababu hukuwa na imani, ukaruhusu kugaagala kwenye dhambi, lakini leo asubuhi Mungu anazungumza nawe. Musa alikataa kujifurahisha kwa kitambo katika dhambi, kukaa katika ikulu ile. Wako watu kwa dhambi ndogo tu, kwa dhambi ya muda mfupi, walijikuta wanabeba laana kubwa katika maisha yao. Binti mmoja alinisimulia kule Tanga jinsi ambavyo shetani alivyopeleka mishale ndani yake. Binti ya watu alikuwa amejitunza katika maisha yake, hakuwahi kujinajisi katika zinaa, lakini siku moja akashawishika. Ni siku hiyo hiyo aliyopata mimba, lakini ni siku hiyo hiyo aliyopata ukimwi, na maisha yake yakawa miserable, yakawa mabaya kabisa katika maisha yake, na akawa ni mtu wa kujuta, hakubali kabisa kufarijiwa. Ndugu yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, usikubali kujifurahisha kwa kitambo katika dhambi, halafu ukapata laana, ukapata madhara ambayo yakakusumbua katika maisha yako yote, yakakusumbua katika ujana wako wote. Leo ni siku njema ya kurudi magotini, kama Musa alivyokataa kuitwa mwana wa binti Farao, kukaa ikulu na kujifurahisha na kila mambo ambayo alikuwa anaona pale ikulu, akaona ni heri nirudi kwa Waebrania wenzangu tukachunge ng'ombe, lakini tukamtumikia Mungu. Wewe ambaye unajisikia kwamba Ulianguka kwa sababu ya kutokuwa na imani, ningependa nikaombe kwa ajili yako. Mungu wangu mwema, ninakuomba ukapate kumsaidia ndugu yangu huyu, ukamhudumia ndugu yangu huyu ambaye alianguka kwa sababu ya kutokuwa na imani, lakini asubuhi hii amesikia ujumbe wa neno lako, anatamani kurudi katika msingi wako akakutumikia Mungu. Anaona haitafaa kuendelea kujifurahisha katika dhambi kwa muda huu mfupi, lakini mbele yake apate laana, mbele yake apate mapigo, mbele yake apate shida. Anatamani leo kutengeneza pamoja nawe. Ninakuomba Mungu ukapate kumsaidia, neema yako ikasimame juu yake, ukamwezeshe. Lakini pia anapoenda kutembea katika wiki hii, kila msikilizaji wangu huyu, Baba, ninaomba baraka yako ikamatane pamoja naye kuanzia Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ninaomba Mungu mkono wako wa rehema ukatembee pamoja naye, ukamfanikishe katika yote kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi sasa, kama umebarikiwa na ujumbe huu, ninakuomba usiache kumshirikisha rafiki yako, ndugu yako, jirani yako kusikiliza kipindi kama hiki kila siku saa 11:30 mpaka saa 12, na yeye aweze kubarikiwa kama wewe ambavyo umeweza kubarikiwa. Usiwe mchoyo, hebu mshirikishe na mwingine. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani tuombe kwa ajili yako, hebu wasiliana nami kupitia namba 0786 96 92 73, 0786 96 92 73. Ninaomba uwasiliane nami. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.